Ati ya kwamba wanafungiwa, kuna chama zinaambiwa zivunjwe. Swali ile raia wa kawaida atauliza ni hii: nani huyu ulikataa ama alikukataa? Farasi ni wawili, farasi ni William Ruto na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wakati tunasema vyama zinafunguliwa ama zinafungwa, tuelezewe kinagaubaga, point iendelee, tuelezewe nani huyu, ni William Ruto ama ni Raila Odinga anataka vyama zivunjwe. Kwa sababu ukweli usemwe, mtu anafunguanga chama yake kwa sababu ana imani ako na ushawishi wa kutosha ya kufanya watu wamfuate. So the truth must be told in this mountain. Wewe uko na chama yako, haki yako. Hata mimi nitafungua yangu inaitwa ya Maslay Queen ama ya Masingore. Tuko wengi hii dunia. Masingore ni wengi by choice ama kukutana na mataabu ya hii dunia. Ama ni aje? Si ni namna hiyo? Eh, tuko wengi hii dunia. But the point should be this, which I don't want us to miss. And is that the only person who is on record saying that he does not want to be party with any person who has a political party is William Samoei Ruto with his party in UDA. So the question is, mtu anasonga ugali yake ile itatoshea watoto wake. Ikibaki anaweza pea mgeni ama mtu wa jirani anapita. William anasonga ugali yake. Tafadhalini tusonge yetu ya mlima, mkishindwa mtaonea kitu kwa view sasa imepita na William Ruto asubuhi. Hiyo ni ukweli ya mambo, tusidanganyane, truth be told. Nimesikia rafiki yangu hapa amesema moja, iko watu hawajui chama, hawajui nini. I'm very clear, na wacha nirudie hii. Kuanzia hapa kwenda juu, kiti ya rais, tuta negotiate kimlima na regions na nini na nini. Kuma guikoroka tutigirwo twibange, kuanzia hapa kuteremka tuachiwe tujipange. Hivyo ndivyo ilivyo. Maneno ya kupangwa, hata mimi nimesema hiyo. Hakuna suti siku hizi, nilinganisha. Hata mimi nimevaa linganisha. Hapana vaa suti. Suti ni ya madairasi. Hapa namna gani? Yeah, so I have said let's move from the narrative of saying that tunasukumiwa tuvunje vyama. Kama chali hakutaki, wacha kujilazimisha kwake. Wanaume ni wengi. Hata mzungu anasema ladies are too many kama mchanga kwa bahari. Hiyo ndio iko. So wacha tuache hii. If we bring the mountaineers together on point of conviction that we are under duress and somebody is oppressing us and wants us to unwind our political parties, I will tell you that will not be sustainable. If you want us to have a narrative that will be sustainable in this mountain, let's come together and agree on one thing. We are coming together for unity of purpose. Wale na wao wamekaribia rais, akina Kanini Kega huko hapa. Mwache kudanganya Uhuru, ground ni mbaya na raia wanaumia. Wanaumia, hiyo ndio kweli. Raia wanaumia. Nasema hivyo kwa sababu iko mabroka, ukipigiwa simu na Uhuru unazurura ukiambia watu niliongea na Uhuru jana usiku. Kama mliongea, mbona hujamwambia mafuta imepanda bei na gas? So the truth of the matter is, hii watu Mheshimiwa Martha Karua wamekasirikia serikali kwa sababu serikali ina oppress maskini. Hakuna pesa, nchi imefungwa bado, lockdown iko, bei ya gas imepanda, bei ya maji imepanda, bei ya umeme imepanda. Politics of sycophantism, Honorable Kanini Kega, must end.